Lakini ni ndoa ambayo inatembea na nuru ya Kristo. Nuru ya Kristo iko ndani mwake kumulika kila aina ya uovu. Shetani akitumbukiza kiumbea chake tu tayari kishamlikwa. We, mke wangu hayuko hivyo, mke wangu hayuko hivyo. Hata kama yuko hivyo, nampenda. Nilimuoa hivyo hivyo na nampenda hivyo hivyo na nitaendelea kumpenda hivyo hivyo mpaka kifo kitakapotutenganisha. Hii ni ndoa ambayo tayari kuna tochi, kuna mwanga, kuna nuru inamulika kila aina ya kikorokoro shetani anachojaribu kukipenyeza kuondoa amani ya Kristo ndani ya ndoa hii. Tayari mwanga unamulika kutafuta. Na kama akionekani unabadilisha na staili ya mwanga. Kimejificha wapi? Kimejificha wapi? Hebu mlika, hebu mlika, hebu mlika kwa staili tofauti mpaka kionekane, hata kama ni kisindano kidogo kitaonekana. Hii ndiyo ndoa ambayo Mungu amekusudia. Wanandoa wawe na amani, wapendane, washirikiane, wainuane, wasapotiane. Cha kwako kiwe cha kwangu, pesa zako ziwe pesa zangu. Leo hii ndoa za pesa za wanandoa haziko pamoja. Pesa za mume ni za mume, pesa za mke ni za mke.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Siendi baa na siendi nyumbani, naenda baa kuburudika kwanza, sababu kule nyumbani ni kero. Juzi juzi nilikuwa nasoma kwenye habari za kule China, kwenye ule mji uliokuwa umevamiwa na gonjwa la corona, wakafa watu wengi sana. Wuhan. Alafu wanasema baada ya wakati ule wa corona, wakati corona inaelekea kwisha, wanasema kulikuwa na msululu mrefu kwenye mahakama kwa sababu wanandoa wengi walikuwa wanaenda kuachana. Yaani corona imeisha tayari na kesi nyingi mahakamani. Yaani walikuwa wanaisubiria tu corona iishe watu wakachukue talaka zao. Sasa nilipokuwa nasoma ile habari, yule mwandishi akawa anafuatilia, anauliza wale wanandoa, kwa nini corona inaisha alafu na ninyi mnaelekea mahakamani? Akasema kwa kweli hichi kipindi ambacho tumefungiwa ndani, kabla ya lockdown tulikuwa tunaishi kwa amani, kwa sababu mume anaondoka asubuhi anarudi saa 1 usiku, mnakaa naye masaa mawili tu, ya tatu mnaenda mnalala, asubuhi anaondoka tena. Kwa hiyo yale masaa mawili matatu ndio mtapishana, mtagombana gombana hapa na pale, lakini baadaye mtaelewana. Ila sasa hii ya sasa hivi hamna cha kwenda kanisani, hamna cha kwenda kazini, hamna cha kwenda wapi, wote mmo hapo hapo. Kuna mme hapa, kuna mke hapa, kuna watoto, kuna nini. Sasa ndio unaanza kuyaona madhaifu yake kwa ukaribu, unaanza kuziona kero zake kwa ukaribu. Kwa hiyo watu walikuwa wanapigana wakiwa wamefungiwa ndani ya banda la corona. Sasa wewe subiri, wakitangaza tu corona imeisha, unarudi kwenu. Ile habari inasema watu wengi walitafuta taraka kwa sababu ya ule kukaa karibu kukawafanya wakagombana. Kumbe walikuwa wanaishi ndoa ile ya kupretend. Walikuwa wanaonekana ni wanandoa wazuri, lakini kumbe ndani hamna kitu. Lakini hii ni ndoa ambayo ndani imejaa burudani, ndani imejaa vitu vya thamani, ndani imejaa simu za smartphone. Mawasiliano, unabonyeza tu hapa kitu, mume wako kashakuelewa. Unagonga tu hapa, anajua mume wangu hapendi hiki. Unagonga hapa, mke wangu hapendi hiki. Hiki jambo linamuuzi mke wangu. Mawasiliano kwenye kidole. Hizi ni ndoa ambazo Mungu alikusudia ziwe na amani, ziwe na thamani. Ili box hili hata mwizi analitafuta, na ndio box ambalo shetani analitafuta kuliko maboksi mengine yote, kwa sababu anajua nini kilichopo ndani ya ndoa yenye amani, yenye furaha. Anajua wanandoa wakiwa na amani na furaha watakuwa na mafanikio, maendeleo ya nje na ndani. Watafanikiwa duniani na kisha ufalme wa Mungu wataupata. Kwa hiyo katika maboksi haya yote, boksi ambalo linashambuliwa na kuviziwa kwa gharama zozote ni hili. Shetani anataka kuwatoa wanandoa hapa awarudishe kule, iwe ndoa chakavu, lakini ni ndoa ambayo Mungu ameikusudia mema, burudani, mawasiliano.
Lakini ni ndoa ambayo inatembea na nuru ya Kristo. Nuru ya Kristo iko ndani mwake kumulika kila aina ya uovu. Shetani akitumbukiza kiumbea chake tu tayari kishamlikwa. We, mke wangu hayuko hivyo, mke wangu hayuko hivyo. Hata kama yuko hivyo, nampenda. Nilimuoa hivyo hivyo na nampenda hivyo hivyo na nitaendelea kumpenda hivyo hivyo mpaka kifo kitakapotutenganisha. Hii ni ndoa ambayo tayari kuna tochi, kuna mwanga, kuna nuru inamulika kila aina ya kikorokoro shetani anachojaribu kukipenyeza kuondoa amani ya Kristo ndani ya ndoa hii. Tayari mwanga unamulika kutafuta. Na kama akionekani unabadilisha na staili ya mwanga. Kimejificha wapi? Kimejificha wapi? Hebu mlika, hebu mlika, hebu mlika kwa staili tofauti mpaka kionekane, hata kama ni kisindano kidogo kitaonekana. Hii ndiyo ndoa ambayo Mungu amekusudia. Wanandoa wawe na amani, wapendane, washirikiane, wainuane, wasapotiane. Cha kwako kiwe cha kwangu, pesa zako ziwe pesa zangu. Leo hii ndoa za pesa za wanandoa haziko pamoja. Pesa za mume ni za mume, pesa za mke ni za mke. Na tena sio tu hivyo. Yaani wamama wengi wanaamini pesa za mume ni za familia, za mama ni za mama. Chako ni chetu, changu ni changu. Mama anafanya kazi, mtoto akihitaji nini, akiomba, mwambie babako. Sasa baba amesema hana hela. Sasa ndio baba. Hizi hapa nimeweka za wigi. Madaftari kachukua kwa babako. Pesa sio moja. Wanandoa wengi hawana pesa moja. Wanandoa wengi hawajuani, hata akaunti ya mke wake haijui, akaunti ya mume wake haijui. Pin number ndo kabisa huko ndo usiingie kabisa. Pin number ya mke wako ni ipi? Ya akaunti ya mke wako, ya akaunti ya mume wako. Lakini haya Mungu ndo alikusudia tuwe na umoja. Umoja katika kila kitu. Tuijenge ndoa, kwa sababu watoto tulionao ndoa zao zinategemea sana maisha wanayoyaona wazazi wao wakiyaishi. Miaka 20 ijayo, miaka 25 ijayo, wale watoto wadogo kabisa watakuwa ni vijana, watu wazima. Sehemu kubwa ya maisha watakayoyaishi, wataishi experience walioiona kwa wazazi wao. Kama wazazi wao walikuwa wanagombana kutoka hapa Afrikana mpaka Tankibovu na Stuli, wanapigana, wanakimbizana, watu wote wanawaona. Watoto wao wakija kuwa watu wazima, wakaoa na kuolewa, wakianza kukimbizana hawataishia Tankibovu. Hiyo itakuwa Kariakoo hiyo. Kimbizana mpaka Kariakoo. Ina maana itakuwa mbaya kuliko ile ya wazazi wao. Na kwa sababu hiyo napenda kuwaomba na kuwahamasisha watu wa Mungu, tukubali kuboresha ndoa zetu, kwa sababu inaanza na sisi wenyewe. Uko tayari? Uko tayari kuchukua hatua katika ndoa? Conflict za ndoa, watu wengi huwa wanamtarajia yule ndoa abadilike, mme wangu abadilike, mke wangu abadilike. Lakini badiliko la kwanza halianzii kwa mumeo. Badiliko la kwanza halianzii kwa mkeo. Badiliko la kwanza linaanzia kwako. Badilisha yale yanayokuhusu wewe kwanza. Usema mimi mpaka akibadilika ndo naamini. Anza wewe kwanza. Kwa kile hata kama ni kidogo, anza kubadilisha hicho. Baada ya hapo utamvuta na yule naye atabadilika. Amen. Naomba tusimame. Nataka tumwambie Bwana tuko tayari kuchukua hatua. Hatua mpya za kubadilisha ndoa zetu, za kubadilisha maisha yetu, za kubadilisha huduma zetu. Ndoa zetu zikiwa vizuri, kanisa litakuwa vizuri. Kanisa likiwa vizuri, taifa litakuwa vizuri. Kutakuwa na majambazi wachache, kutakuwa na wahalifu wachache, kwa sababu ndoa ziko vizuri. Kutakuwa na kesi chache kwa sababu ndoa ziko vizuri.
Tutaimba wimbo unasema hatua. Mwambie Mungu, nipe hatua zaidi. Nataka kuongeza kiwango katika ndoa yangu ya sasa. Kama umeolewa, kama hujaolewa, mwambie Mungu nipe hatua. Anayekuja asiwe yule ambaye atanikimbiza na stuli nje, asiwe yule ambaye atautesa moyo wangu, awe mtu sahihi ambaye kila siku nitaifurahia siku ya leo. Jana nilikuwa nasikia wimbo mmoja, mtu mmoja alikuwa anazungumzia kuhusu kuicheka jana na kuifurahia kesho. Yaani kila siku wewe ukiitazama jana unacheka, unasema da, kwa kweli tumetoka mbali mpaka hapa, alafu unafurahia uko unakokwenda. Lakini usikubali kuishi maisha ambayo jana ilikuwa bora kuliko leo. Ukijiona unaishi maisha ambayo yesterday was much better than today, you are in the wrong place. Hakuna jana ambayo huwa ni better. Kila siku lazima uwe na siku ambayo utajivunia leo ukiitazamia kesho njema. Usiwe na siku ambayo utakuwa unaitazama jana na kusema bah, I wish those days. I wish those days. Natamani siku hizi zamani ni kabla sijaolewa, yani nakwambia, yani nilikuwa na furaha, yani kabla sijaoa, kabla sijafanya nini, yani unaifurahia jana. Tunatakiwa tuicheke jana kwamba wow, yani niko hapa nikiangalia jana, ujiamini kama ni wewe ulikuwa kule, leo uko hapa, alafu unafurahia mahali ambako unaenda kesho, mahali ambako Mungu anakupeleka kesho. Na mimi nataka Mungu akutoe hatua. Usiishi jana, usiishi maisha ya jana. Ichungulie jana useme Mungu asante, nikiangalia jana na hapa nilipofika leo, nasema wewe ni Ebeneza. Na mahali ambako umenifikisha hapa leo Mungu, pananitia nguvu na imani, kumbe huko nako kwenda kuna mambo mema zaidi. Mungu alipoona wana wa Israeli wanakumbuka matango ya Misri na chakula walichokula Misri, Mungu alikasirika, ndio maana aliwaua wote jangwani. Kwa sababu Mungu anasema, yani ilitakiwa wale wachukie ile hali iliyopita, wafurahie mahali Mungu alipowafikisha na kule anakowapeleka Kanaani mpya. Lakini wao walikuwa wanachukia kwenda Kanaani, wanajuta kwa nini wametoka Misri, wanaikumbuka jana. Mungu akusaidie, jana yako iwe ni historia ya furaha ulionayo leo. Jana yako iwe ni historia ya furaha ulionayo leo itakayokutengenezea furaha kubwa zaidi unayokwenda kukutana nayo kesho. Uchumi wako wa kesho ukawe bora zaidi kuliko uchumi wa leo. Maisha yako ya kesho yakawe bora zaidi kuliko maisha ulionayo leo. Ukatoke kwenye nyumba ya kupanga uende kwenye nyumba yako unayomiliki mwenyewe. Ukatoke kwenye usafiri wa madaladala uingie kwenye gari yako mwenyewe. Usitoke tena kwenye usafiri wako ukarudi kwenye daladala. Usitoke kwenye nyumba yako ukauza ukarudi kupanga. Huko ni kurudi jana. Mungu akupe hatua. Ukitazama jana unacheka unasema mpya. Akupe hatua zaidi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.